Karibuni sana SeNkoLink. Hii ni video namba 2 katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Microsoft Word. Katika video namba 1 tuliangalia jinsi ya kutumia Home tab, lakini video namba 2 tutaangalia jinsi ya kutumia Insert tab. Kama mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment na kuwasha bell hapo ili uwe wa kwanza kupata notification kipindi tunapopakia video zetu. Kwenye video namba 1 tuliishia kwenye tabs, kwa hiyo tab ya home. Kwa hiyo leo tunaingia, au video namba 2 tunaingia kwenye tab ya insert hapa. Kwa kwenye tab ya insert hapa tuna insert vitu vingi. Hapa tuna insert vitu vingi. Tuna insert vitu vingi. Kwa hiyo tutaangalia kimoja badala ya kingine. Kwa ni punguze hii kidogo hapa. Utarudi home hapa, tutapunguza. Ili tukiwa tunafanya fanya vitu vyetu huku chini huku tuwe na uwanja mpana wa kufanya. Kwa hiyo tutaingia kwenye insert hapa ndio tuka insert cover page, tuka insert blank page, tukafanya break up, tukaingiza table, picha, shape. Lakini kwa hapa vya muhimu sisi tutasoma ingiza cover page, blank, table, picha na shape icon. Alafu tutaangalia kuingiza, tutaweka text box, page number, footer, header, kuingiza muda, equation tutaangalia video yake kabisa, equation na simple. Lakini hapa tutafanya tu hapa kwanza vitu vichache vichache hapa ili video isiwe ndefu sana ikachosha watazamaji wako. Lakini kama mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili tupe nguvu tuendelee kupakia video zingine za kutosha. Kwa hiyo tutaanza na kwenye kuingiza page. Page tunaanza na kuingiza cover page. Sasa cover page ukibonyeza hapo unazikuta cover page zipo nyingi hapa. Cover page unazikuta zipo nyingi hizi. Lakini pia unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe cover page yako ka design. Kwa hiyo tutakuja kuangalia baadaye kwa jinsi ya kudesign cover page. Au kama utakuwa umeunganisha na bando, basi utabonyeza hapa ili kudownload yani. Zipo nyingine hizi ambazo wenyewe utakuwa unazitengeneza ya comment yako mwenyewe, cover page yako. Hii picha unaweza ukatoa ukaweka picha yako hapo, labda ukaandika jina la kitabu. Kama jina la kitabu tukaandika jina la kitabu hapo, tukaandika mafunzo. Jina la kitabu hapa tukaandika mafunzo ya micro word. Haya, subtitle watumalizie hapo, alafu tuipunguze kidogo ili ionekane. Haya, subtitle tunasema ni insert tab. Haya, mwandishi ndio huyu author, kashaka hapa, au unaweza kufuta ukaandika andika, kaandika jina langu hapa, kaandika hapa tarehe, andika au kachagua hapa, utabonyeza tu today ikakaa hapo. Course title hapo unaweza kaiandika ukasema, au kwa tuandike tu hivi video namba 2. Haya, kwa hii ndio nini, ndio mimi ninasema cover page yangu. Lakini kama unitaki unafuta, na wewe mwenyewe unaweza ukaunda ya kwako. Hii image unaweza ukaibadilisha ukaweka image unayoitaka wewe hapo, wewe mwenyewe. Hapo nilishaitoa hapo. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuingiza cover nini, cover page. Lakini kuna blank page. Mfano umeandika unataka ongeze page nyingine lakini ikae juu, kwa unabonyeza hapa itakaa juu. Lakini ukiwa kwa huku chini, ukiwa huku chini huko, ukiwa huku chini ukaibonyeza, mfano kama upo hapa ukaibonyeza ukasema bado niingize blank page, yenyewe itakaa wapi? Itakaa chini. Kwa hiyo ukiwa huku juu itakaa juu, lakini pia ukiwa kwa huku chini itakaa wapi? Itakaa chini. Itakaa chini. Kama hapa tuna page mbili, kwa sababu kuna page nyingine ipo huku chini, hii hapa. Huku ufuta tunaweka hapo kasa, tunaweka backspace.
Basi hapa inabaki page. Kuangalia namba za page unaona hizi hapa. Hapa ni majina tulio kama majina herufi tulizoziandika kwenye hiyo document yetu hiyo. Haya. Kwa baada ya hapo hii ni break kukata, tuachane na tuende kwenye kuingiza table. Kuingiza table hapo na add table. Table unaweza ukaingiza kwa kuchora au unaweza ukaitoa table yako kutokea kwenye Excel, kwa sababu kama umeandaa Excel yako, table yako ya Excel, unaweza ukaja ukaingiza ukaimport hapo, ukaimport hapo. Hii hapa imetoka wapi? Imetoka kwenye nini? Kwenye Excel. Hii hapa imetoka kwenye nini? Imetoka kwenye Excel. Lakini nzuri ukiwa kwenye Microsoft Word, mimi napendaga nzuri wewe uchore wewe mwenyewe. Kwa hapa kuna hizi hapa tunasema hizi tunaziita rows, alafu hizi tunaziita column hizi. Kwa kutoka huku kwenda huku column na rows. Kwa kile kimoja kinatengeneza kinakuwa na column na rows. Kwa mfano hapa wameweka ni 1 2 3 4 5 6 7. Yaani hizi column hizi zitakuwa zipo 7, lakini rows ni 1 2 3 4 5 6. Sasa mfano kama unataka kuingiza 10 10, utakuja hapa kwenye kuinsert hapa, utaandika column, unazijua ni zipi. Kwa column utaweka 10, alafu rows utaweka 10. Haya, utasema ni ziwe auto fit, auto fit. Hapo utaacha hivyo hivyo tu. Haya, utaweka kwa hapo itakuwa ni 10 kwenda huku, 10 kwenda. Sasa mfano nataka kusema kwamba hizi column za hivi, hizi vistari nataka nivifute. Vistari hivi hapa nataka nivifute. Unafanyaje sasa? Kuvifuta ni simple sana. Ni simple sana. Unakuja hapa kuna kudesign, kuchagua aina ya table nini na nini na nini. Hapa kuna table layout. Sasa kuna table layout hapa na kuna sehemu cha kufuta hiki hapa hiki. Hiki hapa cha kufuta hiki utakichagua hiki. Ukishakichagua hiki kidude hapa, utakuja sasa hapo utakuwa unafuta. Futa huu, unaugusa tu unafutika, unafutika. Hii hapa. Unaifuta tu hapa. Haya, ukishaifuta unasema bwana na hizi huku hizi huku za juu zote nataka nizifute hizi. Hapo nazifuta. Hizi hapo nazifuta hapo. Nazifuta. Hii hapa naifuta, naifuta, naifuta. Hii nayo. Hii nayo. Haya, kwa baada hapo ili kuacha kufuta na acha hapo afu unabonyeza. Kwa hapo unakuja unaandika mwenyewe maneno unayoitaka, unasema labda viwango vya mshahara, mfano kama hivyo, labda mshahara unaandika. Sasa hapa tumeandika maneno, lakini maneno yalivyokaa hajakaa vizuri, sababu nataka wewe yalale hapa hivi. Kama nataka yalale hapa, nakuja hapa kwenye text direction hapa. Kwa utachagua direction kama ndio hivyo. Utakuwa unabonyeza, utachagua mwenyewe unavyotaka ikae. Labda hivi ni sawa. Mimi bwana sitaki hivi, nataka iwe hivi. Sitaki iwe hivi, iwe hivi. Haya, hapo unaandika. Hapo nasema wafanyakazi wapya mwaka 2025. Sasa kwa nini huu kote hili neno halijakaa? Halijakaa hilo neno lote kwa sababu ya tulivyo direction yake hapa tulivyoiweka. Kwa hapo kiweka kati itakaa kati. Hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi au hapa hivi au hapa hivi. Lakini ukiona hili neno huku haitaki kuja huku kote, haitaki. Inaonyesha kama hapo bado kama kuna nini? Kama kuna table. Kwa hiyo maana yake uta convert tu hapa. Convert to text. Table paragraph mark. Kwa utasema ni paragraph row mark. Haya, nimekosea. Haya, hapo tutasema tuta convert tab paragraph mark. Ngoja nijaribu hapa. Haya, shasahau. Haya, hamna shida. Tuangalia tu hapo mbele jinsi ya kuliweka sawa. Kwa hapa sasa hizi seli zote hizi tutamerge seli zile seli moja. Kwa utamerge hapo.
Kwa hiyo ukimerge hapo zitakaa zote cell itakuwa kitu kimoja hizi zote. Kwa hapa kuna kumerge cell, kuna kusplit cell, kuna kusplit table. Unaweza kufanya hapa katikati hapa unataka hii table uivunje, unaivunja. Hapa kuna kuweka sasa labda ikae katikati, alafu isikae chini, ikae katikati tena. Hapa. Hapa kuna cell merge. Hapa kuna kusplit cell, mfano kama hapo unataka labda uzivunje hizi. Hapa kuna kusplit table, kwa mfano kama cell unataka labda split cell hapa. Utaambiwa uchague column ngapi na row ngapi, utachagua pap. Yenyewe itajiongeza kitu kingine hapo kama ulivyoona. Kwa hapo unaweza ukaingia, yani kuna kuinsert hapa column, labda unataka ingize column, unaingiza. Unataka labda uingize column kushoto, unaingiza. Unataka kuingiza column kulia, unaingiza. Ni wewe mwenyewe tu utaangalia wapi unataka ufanye kitu fulani kwa muda gani. Haya. Kwa baada ya hapo sasa tunajua sasa tunailemba table yetu hii. Tukitaka ili tuilembe table yetu hapa, tuna namna mbili. Tunaweza tukalemba hapa tulipo au tukarudi kwenye home tab, lakini hapa vitu vya home tab vinakuja. Mfano tunasema bana sisi maneno haya tuweke rangi ya kijani. Alafu hiyo tu bold, alafu tuweke ni Arial, alafu size hiyo ijae sehemu yote hapa. Haya, hapo tumemaliza sasa. Sasa je, tunasema bwana nyuma hapo tunataka tuweke rangi nyuma ya hayo maneno. Chague rangi ambayo maneno yataonekana. Tuache tu hivyo hivyo. Haya, kwa tutakuja na hapa pia tutasema na haya maneno nataka kwanza haya inabidi tuyaweke katikati hapa. Alafu turudi hapa home, tuya bold kidogo, yake aina fulani tuyapunguze ukubwa. Tuyapunguze ukubwa hapo. Alafu pia tuweke haya, tuweke rangi nyekundu. Tunaweka rangi nyekundu. Kwa hivi ndo table. Sasa lakini hizi border hapa wewe unaweza ukazibadilisha sasa. Kwa hapo unavyoziona hiyo unaziona kama hazijakulizisha, kwa hiyo unaweza ukazi highlight, ukai highlight table yote hii. Alafu baada hapo sasa hizi border ukazipendezesha. Nasema bwana, nione hizo border zipo chache au labda size yake ndogo, mimi nataka bwana ziwe labda na mistari hivi. Hapa kwa utakuja hapa kwenye more border. Sasa utaanza kuchagua hapa. Unaona bwana, mimi nataka iwe hivi. Alafu sababu nataka iwe hivi. Wapo kote ishakaa kwa pamoja, kwa uta apply. Uki apply unakuta table nzima ifanyaje? Imebadilika, imekuwa nzuri. Wewe mwenyewe tu unafanya kazi unaipenda. Kwa baada ya hapo kuna vitu vingi hapa tutakuja kuviona huko vingine kimoja kimoja. Kwa hapo kwenye insert table tu tumemaliza. Tumemaliza hiki, wewe tukifute hiki. Table layout hapa, tufute pap. Haya, hapo kwa tumemaliza kazi hapo. Kwenda ku insert table. Haya. Kwa hiyo ndo table yetu tusha insert hapo. Sasa nataka tu insert picha. Kwa hapo picha utachagua kama online, kama umeweka bando, utafungua za online hapa zitafunguka. Utachukua unayoitaka, lakini kama wewe mwenyewe ulikuwa umeziandaa nani zako, umeziandaa picha zako sawa, lakini mfano hapa mimi naweza mfano kachagua moja hapa, kwa sababu mimi nimeunganisha hapa na nini na internet. Kwa hapa kachagua labda ya ndege, labda hii hapa ya ndege hii, nika insert hapa, ngoja download hapa chap chap, hii hapa. Sasa hii ndo picha ambayo tumeiingiza hapa, inakuwa imeandikwa sisi hizi photo nini na nini, sababu za kudownload hizi. Lakini kama wewe mwenyewe unakuwa umetengeneza ya kwako pia inakuwa poa. Sasa hii picha hapa inategemea unataka uiweke wapi hii. Mfano kama bwana, mimi nataka hii picha niweke ikae nyuma ya maneno hayo ya juu tuliyoandika hapo. Kwa utakuja picha hapo haiwezi kukaa hapo. Kwa mfano picha yetu ndio hii. Sasa hii picha yetu hapa tunataka sisi tuiset sisi tunavyotaka sisi ikae nyuma ya hayo maneno hapo. Utakibonyeza hapa wrap text, hapo utachagua, au unaweza ukaanza na hapa, Chagua position labda ikae tight with a weight. Alafu kaja kutafuta hapa kwenye wraps, ukaitafuta yenyewe ikae behind the text. Haya, kwa hapo ukiangalia picha yetu sisi ile kule imekaa nyuma yayo maneno mpo. Let's say hapa hivi. Imekaa nyuma ya maneno. Pia hiyo picha unaweza ukaiandika maneno yoyote vile ambayo wewe unataka iandike, unaweza ukayaandika hapo yakakaa hapa hapa tu kwenye hapa, maana tumegusa table, lakini ukigusa picha kwa hapa kuna ya picha shape na hapa kuna picha format. Kwenye picha format unaweza ukachagua, je, hiyo picha yako iwe vipi, iwe na shadow, iwe na kivuli, ikae hivi, ikae hivi, yani hivi vyote wewe mwenyewe unataka labda ikae duara, ikae hivi, ikae, yani hapa wewe utachagua mwenyewe picha yako wewe mwenyewe ikae. Ngoja tuchague hii. Haya, hapa utaweza boda, ukachagua boda za pembeni ya hiyo picha, labda iwe rangi gani. Mfano tutumie sawa sana hii rangi ya chini hapa. Kwa unaweza tena table hiyo ukaiwekea maneno, ni wewe mpaka table. Picha unaweza ukaiwekea maneno au ukaipunguza rangi. Mfano kama hapa ukuta labda rangi yake labda ni kali sana, unaweza ukafanyaje? Ukaipunguza. Mfano labda ukasema ngoja hii picha ikae hivi, ikae hivi. Kwa hapo unaona kabisa ni picha fulani hivi nzuri. Kwa maana kwa kwanza unafuatilia channel yetu, subscribe, like, share na comment. Haya, kwa hapo unaona kwa kiasi chake kwenye insert image tumemaliza. Kwa tumeacha shape, header na footer. Kwenye video ijayo tutakuja kueleza jinsi ya kuingiza shape, header na footer kwenye Microsoft Word. Asanteni sana, tuone kwenye video ijayo.